Another sad evening for our country, ladies and gentlemen, when the police invaded Uhuru KENYATTA's son's home in Karen. In the guise ati wanatafuta silaha ambazo zimepandwa kule, eti wako pale kwa sababu kijana ambaye tunajua vizuri sana Jomo Uhuru ni mtu ambaye hajawahi kuhusika na siasa, ni mtu ambaye hata hajawahi kuonyesha dalili za kutaka kuwa katika siasa. The only time we saw him is when William Samoei Ruto alimpeleka sijui kule Eldoret akamwandikia hotuba ambayo ilikuwa vigumu hata kuisoma kwa Kiswahili. So Jomo was invaded by the police today, and this one made Uhuru Muigai KENYATTA to come out guns blazing. Akajitokeza akiwa mwenye hamaki, rais mstaafu akajitokeza mwenye hasira, akasema jambo moja, he has to defend his family. And this is the lowest. Indeed, this is the lowest that William Samoei Ruto's government can go. This government is turning out to be very petty. This government is turning out to be very vengeful. This government is turning out to be very dangerous. Indeed, I am now convinced that this government can harm the former president. I am now confirmed, I am now convinced kwamba hao watu ambao walikuwa wameenda pale, ingawa wanasema walikuwa wameenda kutafuta silaha, silaha za kufanyia nini? When you have a president, a government that is very insecure, these are the kind of things that you expect to see. Na jambo moja ambalo liwafanya wafanye hivi, waende pale, watume polisi pale, ni kwa sababu wanaishi kwa uoga. Nilisema, nimekuwa nikisema mara kwa mara, kama kuna kitu kimoja ambacho serikali ya William Samoei Ruto inaogopa ni kivuli cha Uhuru Muigai KENYATTA, ni kivuli cha Raila Amolo Odinga. Popote ambapo wanaenda wanamuona Uhuru Muigai KENYATTA, wanaona kivuli chake kikiwa kibiza. I don't know why they have to be this secure to an extent of invading, sending police in a man, a young man who does not even have any interest in politics. This is the worst, if you ask me. In this video, I want us to look at these shenanigans because I can only call them shithole a type of administration. Kwa sababu unapotazama vizuri sana utaona nini? Utaona serikali ambayo kila wakati haijui vile ambavyo inafanya. And I believe the Kikuyus are failing your own. That is the truth of the matter. If I were Uhuru Muigai KENYATTA, kesho ningetokea Uhuru Park, I call a huge meeting and I address the country. I would come out, hata niwe naanza kupiga duru, yeah, kupiga duru katika sehemu za Mlima Kenya, trying to thank people maybe for the way they supported him. He can start in Gatundu, he can go to Githunguri, he can come here to Kabete, he can go to Thika, he can go to Murang'a and thank the people for voting for him. Kwa sababu yeye anasema ya kwamba yeye hana shughuli na siasa. Wakati ambapo wanaulizwa maswali na wanahabari, anasema yeye hana shughuli na siasa na alikuwa anataka kustaafu, lakini sasa vile ambavyo walianza kuiba chama chake cha Jubilee, he has to defend the party. That is the truth of the matter. And wakati ambapo wanaulizwa kama wanaongea na William Samoei Ruto, amesema yeye hajawezi kuongea na yeye kwa sababu William Samoei Ruto hajaonyesha nia ya kutaka kuongea na yeye. Indeed, he is not interested in any way. And he has said that he is going to defend his family. Do you think Uhuru Muigai KENYATTA ni mtu wa kushindwa kulinda familia yake? And I think he has done the right thing because I believe what the government wanted. Unajua Uhuru Muigai KENYATTA hajakuwa akizungumzia yale matukio ambayo yanaendelea nchi hii, hajakuwa akizungumzia maandamano, hajasema lolote. So the government was wondering what is his opinion. Na sasa ndio sasa wakati walimchokoza mamake, wakati ambapo waliondoa walinzi wa mamake and wakaona Uhuru Muigai KENYATTA haongei, wakati ambapo wajaribu kupunguza ile idadi ya walinzi wake hata Uhuru Muigai KENYATTA. Na sasa ndio akawaambia kwamba hata wale ambao wanawalinda mkitaka kuwachukua wakujieni, mimi sina haja na wao, come for them if you believe that you need them, oh, come and take them. It doesn't need them. Hivyo ndivyo ambavyo nimewaambia. Lakini when you look at William Samoei Ruto, William Samoei Ruto is becoming very, very poor leader. He is turning out to be a leader who is not focused. He's coming out to be a leader who is very, very vengeful. Anajitokeza kama mtu ambaye kila wakati anafikiria vile ambavyo atalipizia kisasi. I believe that William Samoei Ruto must have talked to the Kikuyus. Najua leo wameshida na Wakikuyu, and I believe that is why one of the major reasons that he went to Murang'a. He went to Murang'a so that he could gauge the mood of the people. He could gauge the mood of the people. And when I was looking at him, because by the way I look at him, there's something I wanted to know about William Samoei Ruto, and I made some observations which I'll make a video. In fact, I was just about to give that video, lakini kukatokea haya ya dharura, tukaona ya kwamba kwanza tuyazungumzie. I noted a kind of change in William Samoei Ruto. William Samoei Ruto is not the vice president, deputy president that we used to see. The man has really changed for the mood, everything, and including loss of weight, and amebadilika pakubwa sana. Na sasa that is not the issue here because mabadiliko ni sehemu ya maisha. Even me, I've lost weight, sometimes I gain weight, sometimes I lose weight. Nothing is constant in life apart from change. So kile ambacho hapa tunaweza kusema ni kwamba wakati ambapo alikuwa ameenda katika sehemu za Mlima Kenya, alikuwa anataka kuona vile ambavyo watu wanasema. In fact, he wanted to listen to the crowd because what is happening in the mountain, people are running away from William Samoei Ruto. And the more he continue trying to torture, persecute Uhuru Muigai Kenyatta, the more he's going to lose the support of the Kikuyus. Indeed, when I was listening to the people on the ground, a number of people ask some questions. Wakasema kwamba unajua sasa alikuwa amekuja kwa ndege, alikuwa amesafiria kwa ndege. Na si kawaida ya William Samoei Ruto wakati ambapo anaenda katika sehemu za Mlima Kenya kusafiria kwa ndege. Lakini siku hizi anaonekana akisafiria kwa ndege wakati ambapo anaenda katika sehemu za Mlima Kenya. And I had a guy saying that William Samoei Ruto somehow is trying to avoid to meet the hustlers on the ground. Kwa mfano wakati alikuwa anaenda kwa mfano pale angepitia mahali kama Githurai asalimie watu, Kenol, kwanza Kenol napenda sana kusalimia watu na siku hizi kwa sababu unajua Kenol huwa kuna mahali watu wengi sana, angepitia kama mahali kama Maragua kabla ya kuingia hata Murang'a, lakini tunaona anaenda moja kwa moja pale katika Mugoiri na kutoka pale akaenda is it Murang'a High School? Yeah, Murang'a Boys High School. Akaingia pale akahutubia, akaahidi basi, akatoa mamilioni ya pesa, fedha nini, wakiwa na Gachagua pale. So what was and then akaenda mahali kwingine ambako kunaitwa, is it Kagara ama Kagari, something like that. Side za Kigumo, something like that. Kwa hivyo kile ambacho tunaweza tukasema hapa ni kwamba wakati alikuwa amekuja kusikiliza watu wanasema nini. Ndio sasa wakienda kumchokoza Uhuru Muigai Kenyatta, ajue kama Uhuru Muigai Kenyatta anaungwa mkono na watu. And I believe Kenyans, especially the Kikuyus, the people of the mountain, kuna mtu huwa anasema ya kwamba when they came for the Jews, I did not talk because I was not a Jew. And the story continues until they came for me and there was nobody to talk for me. So I think the members of the fourth estate, people in the social media, people in Azimio, people from Mount Kenya especially, don't let down your own. He did what he did, but he still remained the son of the mountain. Wakati tunaona serikali ikimlenga pasi na sababu maalum, because if you ask me, there was no clear reason. These are just politics. Politics of scaring a young man like Jomo. Politics of scaring. I think he has a small child. I don't know, one or two. You can imagine. Police wa kuingia nyumba ya mtu ambaye hana haja na kile ambacho kinaendelea. Na ndio sababu Uhuru Muigai Kenyatta akawaambia kwamba kama mnataka nini, kama mnanitaka niko hapa, njooni kwangu tuonane mudu kwa mudu. Come to me, face me, leave my mother alone. Because what they did from the grandmother, now they have gone to the grandchild. So why don't they go to Uhuru Muigai Kenyatta as he's telling them? Let them go and arrest him. If they feel that kuna kosa ambalo amefanya, wamwendee. Lakini sasa if William Samoei Ruto is not careful, I can tell you, hivi haya mashindano, huu mvutano, huu mzozo kati yake na the fourth president of the Republic of Kenya, kwa sababu hata Uhuru Muigai Kenyatta amesema asiitwe rais, say, call me the fourth president, don't call me the Mr. President. Amesema ya kwamba kama wanataka wamwendee pale, na nimesema hii sio jambo litaishia vizuri. Kuna uwezekano ya kwamba you raise the political temperatures for nothing, you raise the anger from the mountain for nothing.
Instead of focusing, like Uhuru Muigai Kenyatta has told them, they should focus on what Kenyans are talking about, what Kenyans want. Lakini sasa moto wameuwasha. Je, wataweza kuuzima huu moto ambao wameuwasha? Because I believe wakati ambapo Uhuru Muigai Kenyatta anasema kama mnanitaka mnaweza kunikujia, I don't take those words lightly. They could have a very deep meaning. It was wrong for William Samoei Ruto to allow such kind of thing to happen to a former head of state, especially to his son who is not interested in politics. We are very, very much annoyed. By the way, for you to support Uhuru Muigai Kenyatta, like this video and dislike something that is going to disapprove what happened to Jomo in Karen. And that is my take. Gachie Skyman, the tallest man Black Africa. May you have a blessed evening. Bye bye.